Sasa nilisema katika baraza la Idi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itawezesha mahujaji wetu kupata chanjo ili waweze kwenda kutimiza ibada hiyo. Kwa hivyo kwa ndugu zetu walioweka nia, basi waendelee na maandalizi ya kwenda kufanya ibada ya hija.
Alhaji Dr. Mwinyi amesema hayo alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi wote mara baada ya sala ya Ijumaa huko katika Masjid Omar bin Khattab, Msumbiji kwa Mabata, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi. Akitoa salamu zake hizo kwa waumini hao na wananchi kwa ujumla, Rais Dr. Mwinyi amesema kwamba mwaka jana waumini hawakuweza kwenda kutekeleza ibada hiyo tukufu kutokana na kuwepo kwa maradhi hayo duniani, lakini mwaka huu upo mwelekeo kwamba ibada hiyo ya hija inaweza kuruhusiwa, lakini kwa masharti.
Mwaka jana watu hawakuweza kwenda kuhiji kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Mwaka huu upo mwelekeo kwamba ibada ya hija inaweza ikaruhusiwa, lakini kwa masharti. Na moja katika masharti tuliyoyasikia ni kwamba watu watahitajika wawe na chanjo ya ugonjwa huo wa COVID kabla hujaruhusiwa kwenda.
Alhaji Dr. Mwinyi ameeleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepata mwelekeo wa chanjo hiyo, hivyo itapatikana kwa uhakika na haitokuwa na kikwazo cha aina yoyote. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza haja ya kuendeleza umoja na mshikamano na kueleza kwamba dini ya Kiislamu inawataka na kuwafunza waumini wake wote kuwa wamoja.
Ndugu zangu, dini yetu inatufunza tuwe wamoja. Dini yetu inatutaka tuwe wamoja. Na mifano iliyotolewa katika hadithi mbalimbali ni mingi. Ombi langu ni ushirikiano ili tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Alhaji Dr. Mwinyi ameongeza kwamba lililobaki hivi sasa ni kuhakikisha kila mtu anafanya kazi kwa bidii. Sambamba na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amepokea ombi la msikiti huo la kuwapatia zulia jipya na kusema kuwa ombi hilo atalifanyia kazi kwa haraka.
Kwa kusema kwamba ombi la msikiti nimelipokea la kupata zulia jipya, kweli nikitizama naona hili limeshachoka, na inshallah Mwenyezi Mungu ataniwezesha ili tuweze kukupatieni kwa haraka iwezekanavyo.
Mapema akisoma hutuba ya Ijumaa, khatibu wa msikiti huo Sheikh Othman Hussein ameeleza mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni pamoja na kuimarisha umoja.
Pamoja na mafunzo matukufu ya kwamba umoja ndio msingi wa mafanikio katika jamii, lakini katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pia tumejifunza misingi ambayo itaweza kuimarisha na kubakisha umoja huo ili uweze kuendelea. Yatupasa sisi tuendeleze mafunzo hayo ndani ya miezi hii ambayo isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Rabbu Ramadhan huwa rabbu shuhuri kulliha, Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi yote. Kwa hiyo yatupasa kuendeleza misingi hiyo.
Nao waumini wa msikiti huo wameelezea jinsi walivyofarijika kwa kusali pamoja na Rais Alhaji Dr. Mwinyi.
Leo tunajisikia raha sana. Lakini katika hayo leo nina mengi ya kuzungumza, lakini muda sina. Leo nataka nikuachie huu muda uzungumze wewe hapa, ujifarague kiasi upendavyo, kwa sababu umekuja nyumbani, waumini wanakupenda, walikuwa wananiuliza sana.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.